Hello, leo bwana nataka tuangalie jinsi ambavyo ubunifu wa kwetu hapa Tanzania unavyoweza kushindana na ubunifu wa nje ya Tanzania. Na tunayo fashion battle hapa nzuri kabisa, na wewe ndiye uta comment your favorite. Basi karibu sana, mimi ni Foevah Dee na subscribe. Moja kwa moja tunaanza na mrembo hapa kutoka Tanzania ambaye anaitwa Mescah Muya, hayo ndiyo majina yake. Na huyu ndiye amevalishwa na stylist kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye masuala ya mitindo na fashion kwa ujumla. So ameweza kuchukua rangi ya gold na kuifanya vile ambavyo ameona itakuwa inavutia na wewe utashawishika pengine siku moja upate gauni kama hii hapa kwa ajili ya event yako yoyote ile. Sio lazima rangi iwe hii, lakini unaweza ukaiga kitu ambacho kinaonekana hapa. So mbunifu huyu anaitwa Raquel Stylish na amekuwa akidesign wana mitindo tofauti tofauti, na this time yuko na Mescah. So hii ni photoshoot kwa ajili tu ya kuonyesha ni jinsi gani ambavyo stylist anaweza kuonyesha ubunifu wake na nyinyi wengine huku mkapenda na mkahitaji huduma kutoka kwake. Sasa ndio maana tunafanya hii comparison kwa sababu Hamisa Mobetto na yeye ameweza kuvalia gauni kutoka brand ya South Africa, na yeye pia ameonyesha jinsi gani mastylist wa kule wanavyofanya vizuri. Sasa hapa tunafanya comparison, yani tunafanya ushindani au ulinganifu kati ya designer wa Tanzania na designer wa South Africa, nani ambaye amefanya vizuri. Na kama ni wewe ungekuwa kwenye position ya kuchagua magauni haya hapa, je, ungechagua gauni ya nani? Ungechagua gauni hii hapa ya gold ambayo amevaa Mescah, ama ungechagua gauni nyingine ambayo bado hujaiona? Ndio tunaelekea huko, ambayo amevalia Hamisa Mobetto. Tumependa everything kutoka kwa mrembo hapa Mescah. Makeup imetulia sana, accessories amevaa chache kwa sababu nguo tayari inaongea, yani nguo yake ina shout kweli kweli, ina shout elegance, sophistication na kila kitu luxurious kwenye hii hapa gauni ya gold kutoka kwa Raquel Stylist. Basi naomba this time twende kwa huyo designer wa kutoka nje ya nchi, ambapo sasa Hamisa Mobetto ndiyo ameweza kurepresent hiyo gauni, na tumefurahi sana kwa sababu our girl Hamisa Mobetto anaendelea kupata deals kutoka nje ya Tanzania. Kumbuka yeye anafanya kazi na designer tofauti tofauti, anaweza kubrand vitu vya watu tofauti tofauti. So muondoko umeuona au haujauona? It's a red dress guys, ambapo Hamisa Mobetto anaonekana kabisa ameitendea haki. Ameitendea haki sana kutokana na hii simple photoshoot ambayo amefanya, ikiendelea kuonyesha elegance, na watu mbalimbali wameweza kupost picha zake, wapenda fashion, wapenda luxurious brands, wapenda mitindo wameweza kuonyesha jinsi ambavyo Hamisa Mobetto amefanya hii gauni izidi kuonekana elegant, sophisticated na kila kitu kizuri kuhusiana na masuala ya fashion. Tumependa hili pose kwa sababu ni moja kati ya mapozi magumu jamani kuyapiga picha, sio rahisi, na wachache wanaweza kama wakina Hamisa Mobetto ambao wao wanapenda sana na wamejikita kwenye masuala ya fashion. So hiyo ndo gauni ya hiyo luxurious brand ya kutoka South Africa ambayo Hamisa Mobetto hakika ameweza kuitendea haki, ameweza kuonyesha picha ambazo zimeweza kuvutiwa na watu wengi sana na wameweza kurepost muonekano wake. Natumaini umeona models wote wawili, basi wewe hapo comment hapo chini uniambie umependa stylist yupi.